Nani wanatembea nao, na mbwa za kizungu ni kama watu, yani zenyewe kila kitu zinaelewa. Kwa kufika tu pale kwanza zikaanza kunipiga kwanza tero, sachi lamba lamba ovyo ovyo. Ndaweza kweli mimi na midogi. Sawa, japokuwa nilikotoka na kwenyewe kuna mbwa, lakini mbwa za kule ziko tofauti.
Midomo mikubwa.
Mikubwa, miulimi, ulimi uko hivi mkubwa, yao utafikiwa ng'ombe. Afu nakulamba sasa. Hapo ninakukaribisha. Wakiziambia acha, zinaacha, zinarudi nyuma. Midogi mieusi mizito kama yona mimbwa ya kizungu ni kama ya kisasa. Inakuwa inatisha kwanza usoni. Basi ndio ikabidi nianze kazi. Kwanza kabisa ni maisha. Mimi nilikotoka nimeishi maisha magumu sana.
Ndio.
Mpaka nimefika hatua nikaanza kujipambania mwenyewe, nikahama nyumbani, nikaanza kukaa peke yangu, napambana nafanya kila kazi. Baadaye nikapata mtu sasa wa kunisupport kama mwenza wangu. Nimemkataa mara nyingi yani kwanza tu pale tulibishana mno. Yani ikawa ni mvutano.
Taka dodo.
Akasema mimi siwezi kukubaka. Kubali mwenyewe. Maana nikikubaka nitakuumiza. Nikakataa baba.
Yaani atakuumiza kwenye njia gani? Kwenye maumbile au atakupiga usoni?
Ataniumiza kwenye maumbile, manake si nasikia mtu kama unamforce kitu ambacho hataki na unamuumiza.
Kwa kadai muandane, yani muandane kisaikolojia.
Akasema yani lizia mwenyewe. Maana mimi nikisema hapa nikubaki utaumia. Kwa hiyo utakuwa na maumivu mara mbili. Kondo akaniambia hivyo. Kubali mwenyewe, sisi ni watu wazima. Hatuwezi tukaanza kubembelezana bembelezana hapa. Fanya haraka, mimi siko vizuri. Na baba mimi siwezi, tutangulia chumbani kwanza. Kwa kuogopa kupoteza kazi na kuambiwa labda mimi ni muongo, ikabidi tu niende nikafanya hivyo.
Ikaisha.
Ikaisha hiyo, tukaenda akafanya vitu vyake.
Kuna mabadiliko na mambo fulani ambayo mwanamke lazima agundue kwamba hawa mbona sasa hivi kuna mabadiliko vitu fulani, kwamba huyu tayari kapita. Hakuweza kugundua sasa mama mtu alivyorudi.
Hakuweza kugundua. Maana kwanza tulifanyia chumbani kwangu, sio chumbani kwao. Ila tu mimi nilikuwa siko vizuri, akaniuliza mbona kama uko sawa? Nikaanza nimwambie. Hapana. Yule amesema hawezi kumwamini. Yaani hawezi kuniamini hata niongee nini. Kwa kuna yule kanasema mwambie, nikasema achana naye usimwambie. Tena akijua kama umelala na mume wake ndo kabisa kazi nitakuwa nimekosa. Kwa hiyo hiyo tabia mzee kuachia hapo ikawa endelevu. Kana nisifia wewe ni mzuri, wewe ni mtamu. Kwa mimi kukuacha kirahisi siwezi.
Kweli ukasema wewe mtamu.
Sasa mimi mtamu. Kwa nikaanza jamani. Mimi utamu unautoa. Kama mwanaume tu nilikuwa napendana naye kwa dhati aliniacha. Wewe utamu nautolea wapi?
Tamu popo.
Nikajua tu ni muongo, ni mbinu tu za kunitaka. Kwa akawa ndo kazi yake ananishughulikia, akiwa na shida ananishughulikia. Sasa ikawa ndo tena sifa haendi sehemu yoyote. Asubuhi mpaka jioni shinda wote mimi na yeye tu. Na anataka muda wote. Yaani anapumzika, akiamka anataka.
Nataka.
Sasa ni ndani hamna mtoto, wenyewe anarudi jioni, kwa hiyo tujiachie. Kiamka anataka, kienda kanya maji akarudi anataka. Kwa nikawa mtumwa tena. Nafanya kazi mara mbili, nafanya kazi za ndani na mhudumia tena mume wa bosi. Nikakaa nikafikiria kwa ujinga huu. Nikatoroka. Nikatoka sikuaga, usiku wa manane nikatoroka.
Alishiwa fensi zina walinzi. Uliweza kutoroka au hakuna walinzi na fensi?
Walinzi walikuwepo, kwa kuna fence lakini ilikuwa sio ndefu sana. Ni fence ambayo nilikuwa naimudu kwa kuruka naweza.
Uliruka.
Niliruka. Yaani niliruka. Nikaona huu ni utani. Nikaruka nikapotelea mbele huko. Zuri langu alikuwa ameshanilipa. Kwa nilikuwa na chanzio tayari.
Dar es Salaam hiyo sasa.
Sasa nikaingia mjini sielewi. Kuna vibaka huko, watu wananifuatilia nyuma. Inabidi nikimbie, yani kama mwizi. Ukizingatia ni mwanamke, alafu huko nilikuwa nasikia stories, sijui ukienda huko yani vibaka wengi wanakushughulikia, waweza wanaume hata 70 wakushughulikia. Hii.
Na wewe tayari ulikuwa mzoefu sasa.
Sawa, lakini sasa nizoesha sasa kitendo cha kuingiliwa na watu zaidi ya wangapi?
Si mwenye nyumba alikuzoesha tayari. Dabo dabo.
Kwa mimi nikipita chocho ni mbio. Hamna kutembea, maana nitakabwa, nitanyang'anywa hela na nitashughulikiwa. Kwa mimi nikipita sehemu ni mbio zinaniokoa, kimbia bara. Nisisikie hata kitu kimelia huko, nakimbia.
Mtazamaji bwana, stories zinafurahisha sana.
Sinawaza sasa kwa kwenda. Kwa hiyo hela ambayo nilipata ikabidi nichukue chumba sehemu guest hivi, bei rahisi. Nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikamtafuta yule mtu aliyeniletea. Nikamwambia bwana, mimi na hali mbaya huku, nimeakanyaga huko. Nini tena nikamwelekeza, pole rafiki yangu, akasema asante. Kwa tunafanya, nikamwambia mimi sielewi, wewe ndo nakusikiliza. Akaniambia mimi saizi niko mbali sana, yuko nchi za nje huko. Vipi nikikutafutia kazi huku nchi za nchi sijui.
Oman ambako
Oman huko ndo akaja akaniambia, akaniambia wapi? Akasema huko Oman we. Nitawezana kweli na wazungu kama wabongo wamenishinda? Kazi gani? Akaniambia kazi hizo hizo tena wale wanalipa vizuri. Yaani wale lao ni nzuri kutofauti na sisi huku. Nikamwambia sasa kwani hukuniambia tangia mwanzo, ningejua ningetangulia huko. Ah, ndio hiyo si nini ni sawa. Kwa nauli vya sasa yani kila kitu mimi nikishawaelekeza kama kuna mtu nimempata wanatuma hata nauli. Kwa hiyo nikabidi nikubaliane na sina kwa kwenda. Nikashuka Oman. Nimeshuka Oman mimi nikushangaa tu majumba. Wazungu kuangalia, maana tumeishia kuwaona kwenye TV, shangaa shangaa watu huko sielewi. Ikabidi nifikishwe sehemu husika. Sasa wazungu ndugu zangu wale ni wazee wa midogi. Midogi masaa 24 wanatembea nao, na mbwa za kizungu ni kama watu. Yaani zenyewe kila kitu zinaelewa. Kwa kufika tu pale kwanza zikaanza kunipiga kwanza tero, sachi lamba lamba ovyo ovyo. Ndaweza kweli mimi na midogi. Sawa, japokuwa nilikotoka na kwenyewe kuna mbwa, lakini mbwa za kule ziko tofauti.
Midomo mikubwa.
Mikubwa, miulimi, ulimi uko hivi mkubwa, yao utafikiwa ng'ombe. Afu nakulamba sasa. Hapo ninakukaribisha. Wakiziambia acha, zinaacha, zinarudi nyuma. Midogi mieusi mizito kama mayo na mimbwa ya kizungu ni kama ya kisasa. Inakuwa inatisha kwanza usoni. Basi ndio ikabidi nianze kazi. Lakini hiyo kazi nilianza kwenye hoteli. Ilikuwa ni hoteli, kwa akanipa kazi ya kufanya usafi kwenye hoteli. Nikaanza kufanya kazi. Nafanya kazi, nikafanya kama miezi 6 hivi. Hapo sina mpenzi, sitaki mpenzi, wala nina mastress yangu tu. Niko busy nafanya kazi. Zile mbwa zikawa zimeshaanza kunizoea sasa. Na zile mbwa ubaya wake ukishazizoeshana nazo tu basi. Kuna mbwa mmoja nilizoeana nayo mimi. Nikiamka asubuhi tu hiyo imekuja chumbani kwangu. Ikifika kunilamba masikio, usoni, lamba ovyo ovyo.
Na wewe upigi kelele.
Nilikuwa nimezoeana nazo, alafu mbwa za kule ni safi, yani ziko safi muda wote yani. Yaani mpaka nikaizoea sasa nakuwa kama ndo mpenzi sasa. Sasa unaona bora basi uwe na mpenzi hata mnyama kuliko mtu. Maana asubuhi zinajali, inakuja asubuhi, inakuangalia. Basi ndo kama mshikaji wangu yule, naendelea kufanya kazi. Hela yenyewe kwa wanilipi hela nzuri sana. Wakaniambia kwa sababu mimi nafanya.
Okay, mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikiliza katika stori yake nzito hii, basi usiache kusubscribe na kulike na